Wewe mwenyewe umesema na of course iko wazi kabisa kwamba Hawajui ambayo ulifanya na Miss Riz ni miongoni mwa nyimbo kubwa kabisa katika katalogi yako ya nyimbo ulizofanya.
Yeah. Mpaka juzi nimejigoogle nimeona kuna watu wameshoot, yani wameingia kabisa location wameshoot, yani kila kitu wanaimba ipo kabisa.
Ah,
Niliweka hata kwenye nani yangu ya Instagram page yangu, ya unaweza kaona kipande pale ni vijana, kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo imeweza kuinfluence.
okay. Mm. Noma sana.
Yeah.
Na of course inputs ya Miss Riz, sauti yake yule mtoto mzuri
Mm. Ni mtoto mzuri sana na kipaji.
imeshainisha sana ngoma yenyewe.
Mm, sana, yeah, sure. Afu akutunga unajua.
Chemistry ya eh? Akutunga
One thing, yeah, labda kitu ambacho tufahamu ile chorus ya kuandika. Yaani alivyosikia tu ile beat, yeah, ali freestyle yani.
ilikuwaje? Alipiga freestyle ile.
Yeye nyimbo zake nyingi anakuwa na freestyle. Kwa hiyo kama pale aliingia aka freestyle nini ile chorus tukaambia this is it.
Ah. Ah.
Tunataka hiki kitu ya. Kwa hiyo na mimi pale ndo nikapata sasa.
Okay.
Unajua muziki wa mapenzi unahitaji mtu uconcentrate sana, yani akili yako inabidi itulie, iwaze tu pale.
Mm. Yeah.
Kama kuna nini sijui madeni nini vyote unaacha, zima simu weka pembeni.
Yeah. Mzee mwenye nyumba anataka kodi nini inabidi utoe.
Haya mambo yatajulikana baadaye. Yani hapo unaweka tu mind yako hapo na unamwaza mtu ambaye unamwimbia basi.
Ah, ah, oh, okay.
Yeah.
Ukiangalia video kuna chemistry kali sana mle, yaani ni kama labda Ciara kipindi kile yuko na Future well, vile unajua eh?
Big time. Wow. Future. Nilijua baba wao.
Kama mtu na mpenzi wake eh? Yeah, of course hata Bow Wow ile wimbo wao ule kama unashuka kwenye lift inakuaje?
Wow, yeah. Mm. Back in the days, yeah.
Yeah, sure.
Mm.
Watu wanahisi na mimi mwenyewe nikawa nahisi kwamba M-Rap atakuwa huyu shemeji yetu huyu Miss Riz. Eh? Hebu tuambie ukweli mwanangu. Miss Riz ni shemeji yetu.
Ah, yeah, hilo swali. Ah, Miss Rizzi, si msemeje, lakini watu wazima wanaweza kawa wameshanielewa.
Eh, okay.
Wanaweza kuwa wameshanisoma. Ni kwamba tuna chemistry kubwa sana, sio tu kwenye muziki.
Mm,
Yaani hata tukikaa hivi nje, kwa hiyo she's my best friend and the girlfriend.
okay. Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo it's official mzee, maana haujawahi sema sehemu yoyote hii mwanangu.
Of course sijawahi kusema ila nimeamua nikwambie sasa hivi.
Eh, au sio?
Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza hivi na hivi, afu nikaona hapana, no.
Eh, yeah. Okay.
Yeah, let me be open.
Ah, nice, nice, nice. Unamzungumziaje? Yaani mahusiano wenu ukoje?
Cha kwanza naweza nikasema kwamba Miss Rizzi ni msanii ambaye
Mm.
anaimba sana na anajua kutunga. Yaani kwamba mimi nikimpa content au nikimwambia aandike kuhusu kitu fulani, ana akili yake inakuwa iko faster sana, anakuwa anakuja na idea.
Mm.
Alafu ni msichana ambaye ana melodies nyingi tofauti na wasichana wengi sana Bongo tunajua wanaandikiwa, ila yeye haandikiwagi, anakuwa anafanya kazi nyingi peke yake.
Yeah. Mm.
Alafu kingine pia ni anajua kucheza, anajua kudance.
Okay. Oh.
Kwa hiyo sisi tuko vizuri yani. Kwenye swala zikija nyimbo hizi za kuna nini sawa, tutashikana mikono, zikija nyimbo za kudance tutacheza.
Eh,
Kwa hiyo she is good katika in both ways.
au sio?
Yeah.
Mna plan kuja tena na ngoma ya pamoja, labda yake ya kushirikisha wewe ama mm.
Yeah, sure. Yeah. Alafu pia kuna nyimbo ambazo tusha record zipo sio chini ya tatu nafikiri. Zipo studio ya AM Records pale, lakini bado hatujajua kama ndio hizo zinatoka, ila tunaendelea kufanya project.
Oh, okay.
Tuna project nyingi kama ambazo tunafanya nazo sasa hivi chini ya kampuni ambao wanatu manage.
Mm. Okay.
Wanahitaji pia tufanye kazi kwa pamoja kwa sababu wameona kwamba nyinyi mkiimba wawili mna kuliko hata mtu aimbe mmoja mmoja.
Mnaendana sana.
Kwa hiyo you should have projects ambazo zitawabeba wote wawili, na hata mkiwa na ya moja moja sio mbaya, lakini wamesisitiza pia katika hilo swala la kushirikiana sana.
Mm. Okay.
Ya, na mimi naweza nikafanya hivyo kwa sababu watu wanafahamu kwamba mimi ni mzuri sana kwenye kuandika nyimbo za mapenzi. Sijui kwa nini, ya, kwa sababu ninazo nyingi afu ni mada tofauti, ya, alafu zinaongelea vitu tofauti, na ninazo nyingi ambazo nimeandika nyingi sana, hata nikikuimbia unaweza kushangaa.
Mm, sana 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 na unazo nyingi sana. Yeah, kweli kweli. Sometimes nyimbo zako za mkisikiliza mashairi ni makubwa kuliko umri wako mzee.
Makubwa ndio. Ya, nilivyo, sure.
Yaani uko sawa sana. Hata hii ngoma ya mwisho pia unaona lyrics zile ziko tight sana mzee.
Yeah. Yeah, zimekaa. Yeah. Kwa sababu pia nasikiza sana muziki wa nje na nawasikiza sana wenzangu, najifunza yani.
Au sio? Mm. Okay. Mm.
Wanasema kujifunza ni kila siku.
Au sio?
Yeah.
Yeah. I see. Nashukuru sana kwamba umeweka wazi sasa hivi zile speculations ambazo tulikuwa nazo na machale ambayo alikuwa ameshatucheza long time, lakini mna
Ah, Alafu sio wewe tu, watu wengi sana machale yamewacheza sijui.
Ete.
Yeah, wakawa na wasiwasi nini vipi bana M-Rap nini. Haya sasa.
Ubuyu wapi?
Au sio?
Yeah.
Umetisha sana mzee.
Yeah.
Haya.
And one more thing naweza nikasema ni kushukuru tu management yangu hiyo mpya na niwaahidi watu tutafanya kazi nzuri. Kile kitu ambacho nakifikiria si tutakifanya. So shout out to Muki International Inc., DJ Bike, DJ Frank, Sam. We coming.